Balozi wako wa kujitolea wa kodi, mwanasheria, mtangazaji Pascal Mayalla, niko ndani ya jiji la Mbeya, ndani ya viwanja hivi vya John Mwakangale kwenye maonyesho ya Nane Nane, tukiwa katika lile banda muhimu kuliko mabanda yote, banda la Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA. Wana moja ya mabanda mazuri sana katika maonyesho haya, na kama unavyoona hapo mwanzo, ajenda 1030 kilimo ni biashara, shiriki kuhesabiwa kwa mipango bora ya kilimo, mifugo na uvuvi, sensa 2022. Hebu tuingize ndani ya banda la TRA muweze kuona hapa TRA kwenye Nane Nane hii wametuletea nini. Wapenzi watazamaji, nimeingia sasa ndani ya banda lenyewe la Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA, na kwa kweli banda ni kubwa kama unavyoliona, bonge la banda, na mkuu wa banda hapa atajitambulisha jina na kutueleza kwenye maonyesho ya Nane Nane TRA wametuletea nini.
Ndugu watazamaji, kwa majina naitwa Serapio Rwanda, afisa elimu na huduma kwa mlipa kodi mkoa wa Mbeya. Mamlaka Mapato Tanzania TRA, tuko katika viwanja vya Nane Nane maonyesho Mbeya, tukitoa huduma ya elimu, lakini pia tukitoa huduma ya usajili wa namba ya utambulisho wa mlipa kodi.
Kwa jina naitwa Barnabas John Masika, ni afisa mwandamizi wa huduma na elimu kwa walipa kodi, natokea mkoa wa Iringa. Tuko katika maonyesho ya Nane Nane kuhakikisha kwamba wote wadau mbalimbali kama wakulima, wafanyabiashara, ili waweze kuzitambua sheria mbalimbali zilizobadilika au zilizoboreshwa katika ulipaji wa kodi. Kwa hiyo tuko hapa kuhakikisha kwamba wakiwa na maulizo mbalimbali tunawasaidia kuwaeleza utaratibu uliopo katika mambo ya kodi.
Ndani ya banda hili la TRA, mwenye banda mwenyewe yupo, huyo hapo mnamuona. Dira taasisi ya mapato inayoaminika kwa maendeleo ya kijamii, kiuchumi na dhamira, tunarahisisha na kuimarisha ulipaji wa kodi kwa hiari kwa maendeleo endelevu. Banda la TRA kwa kweli ni zuri sana. Sehemu nyingine ya hili banda kuna mama hapa.
Asante. Tunaendelea hapa, tuna dawati kwa ajili ya kupokea malalamiko. Basi katika kuhakikisha kwamba sheria na taratibu za kodi zinafuatwa, walipa kodi kwa namna moja au nyingine wanaweza wakajikuta kwamba wanapata huduma lakini hawaridhiki na zile huduma zetu, hivyo kupelekea masuala ya malalamiko. Kwa hiyo tunapokea hayo malalamiko na kutolea maelezo ya zile huduma zetu kwa namna yoyote zisipomridhisha mlipa kodi, basi tunajaribu kumweleza taratibu ili aweze kuzifahamu na hivi kuondoa malalamiko.
Kwa siku mbili zilizobaki, wakazi wa Mbeya na vitongoji vyake, je, una malalamiko yoyote ya kodi? Kama una malalamiko yoyote ya kodi, njoo viwanja vya John Mwakangale, mtafute udada anajitambulisha jina lake.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa jina naitwa Eni Mwanga, ni afisa huduma na elimu kwa mlipa kodi, Mamlaka ya Mapato Tanzania. Natokea mkoa wa Arusha, lakini tumeungana katika Nane Nane hii kuhakikisha kwamba tunawahudumia wateja wetu katika mkoa huu wa Mbeya katika kiwango kikubwa. Kama alivyoeleza mwenzangu na mtangazaji pia amekazia ya kwamba tunapokea malalamiko. Tunajua katika huduma zozote sio kwamba tutafanya vizuri sana, kuna mahali ambapo tunaweza kuwa tumeteleza au tumejisahau au kuna kitu ambacho mtu hajafanyiwa vizuri. Kwa hiyo hapa tuko kwa ajili ya kupokea malalamiko yoyote. Yamkini mtu amekadiriwa kodi kubwa, anaona kwamba ni kubwa, akija hapa tunamuelimisha kwamba anapaswa kuandika barua kuelezea, na pia tunamwambia kwamba hata kama kodi imekuwa ni kubwa, tunapokuja kutaka kujua tunamsaidia, tunataka tuone kumbukumbu zake kwamba je, hizo kumbukumbu zitaonyesha kwamba kodi aliyokadiriwa ni kubwa. Kwa hiyo katika malalamiko haya pia tunawahamasisha wateja kuhakikisha kwamba wanatunza kumbukumbu zao, awe mteja mdogo au mkubwa au vipi, hakikisha kwamba anatunza kumbukumbu ili tunapofuatilia tunataka tuone zile kumbukumbu. Tukiona ni kweli amekadiriwa kodi tofauti na kile ambacho kiko kwenye kumbukumbu, basi Mamlaka ya Mapato Tanzania inachukua jukumu la kumpunguzia kodi. Na mwingine labda alikuwa hajui, amefunga biashara, hajui kwamba anafanyaje. Kwa hiyo huyu anakuja anatoa malalamiko yake kwamba mimi nilishafunga biashara, hasa mbona naona anaandikiwa kodi.
Au naona kwamba labda nimeangalia pale nikakuta kuna kodi, sisi tunampa utaratibu ya kwamba anapaswa kuandika barua kama amefunga biashara au kama amepata tatizo lolote. Mwingine unakuta ameibiwa, duka limefungwa, mwingine labda duka limeungua, mwingine amefilisika tu kwa sababu moja au nyingine. Basi tunamfahamisha ya kwamba anapaswa aandike barua Mamlaka ya Mapato Tanzania kuelezea katika huo mkoa husika au wilaya husika mahali alipo, anaelezea taratibu jinsi ambavyo amepata shida. Basi Mamlaka ya Mapato Tanzania inamhudumia na kuhakikisha kwamba yule mteja anafanyiwa inavyostahili. Asante sana.
Asante sana jamani. Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA ni mamlaka nzuri ambayo inapenda kuchaji kodi ya halali tu. Kama biashara imegomba, biashara imeanguka, biashara imekufa, umefungua duka hauuzi chochote, waeleze TRA, waandikie barua, waambie watakuchaji ile kodi tu ambayo unaipata.
Naitwa Nuhu Mohamed Suleiman, ni kaimu meneja wa mkoa wa Mbeya, wa mamlaka ya mapato mkoa wa Mbeya. Kwanza tunashukuru kupata nafasi hii ya kuwepo katika viwanja hivi vya Nane Nane. Tunawakaribisha sana wadau wetu wote kwenye viwanja hivi vya Nane Nane ili kujipatia fursa kadhaa. Moja, kwanza kuweza kujipatia elimu tofauti tofauti kwenye masuala ya kodi, ikiwemo kwenye masuala ya EFD, kwenye masuala ya forodha, kwenye masuala ya stempu za kielektroniki, na vile vile hii ni fursa kwa wawekezaji kuweza kuelewa ni bidhaa gani na vifaa gani ambavyo vinatumika kwenye masuala ya kilimo ambavyo vina msamaha wa kodi. Kuna bidhaa kama matrekta, kuna ishu kama mbolea, vyumba vya baridi na vyumba vya kukuzia mimea tunaita greenhouse. Hizi zote ni fursa kwa wawekezaji waweze kuelewa katika kufanya hivyo kwenye masuala ya kilimo tayari kuna misamaha ya kodi. Lakini pia sisi tunashukuru kwa sababu kama mnavyofahamu suala la kodi ni nchi haiwezi kwenda bila kodi. Kodi kwa maendeleo ya taifa. Sasa wananchi wanatakiwa waelewe kwa nini wanalipa kodi, waelewe umuhimu wa kulipa kodi. Kwa hiyo tunashukuru sasa hivi kwa kufanya hivi kumekuwa kuna ongezeko la ulipaji kodi wa hiari hasa kwenye upande huu wa masuala ya kilimo, lakini haya yote yanachagizwa kwa sababu tunajitahidi kutatua migogoro ya kodi nje ya mahakama, na vile vile tunajitahidi kusikiliza malalamiko ya walipa kodi na kutatua malalamiko yao. Kwa hiyo mimi nawakaribisha sana kwenye viwanja hivi wadau wote na wananchi kwa ujumla, kwa sababu naamini ni fursa pekee ya wao kuweza kuelewa kwa nini wanalipa kodi na kodi yao inaenda kufanya nini. Kama nilivyotanguliza hapo awali, muitikio wa kulipa kodi sasa hivi unaendelea kuongezeka hatua kwa hatua kwa sababu ya jitihada ambazo tunazifanya za kutoa elimu. Kwa hiyo ongezeko la ulipaji kodi wa hiari na wananchi kuja kufuata elimu ya kodi, mamlaka ya mapato kuelewa wajibu wao umekuwa ni mzuri sana, kwa sababu moja ya kuongezeka ni kwa sababu wao wenyewe kuna baadhi ya fursa ambazo zipo kwenye ulipaji kodi wa sekta ya kilimo walikuwa hawafahamu, ila sasa hivi wanaelewa kwamba kuna vipengele vingi sana ambavyo vinawapelekea wakulima kuweza kusamehewa kodi. Kwa hiyo mwitikio ni mzuri sana.